Yes, familia, mambo vipi? Naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukaweka preset katika group. So, let's say umepata preset za labda za msanii fulani au mshikaji wako kutumia preset nzuri. Umeona bana, sasa namna gani ambavyo unaweza kuapply hizo preset katika Cubase yako, katika Cubase namba 5. Okay. Kitu ambacho utakifanya hapa ni utakuja katika hiyo group, sawa? Sasa jamaa yako ameshakutumia hizo preset na nini, utakuja hapa katika hichi chumba. Umeona hivi vyumba vya kuwekea hizo program na vitu gani na vitu gani, sawa? Umeona hizi, uta right click popote pale. Umeona hapo kwa sababu kumekuja load select preset. Utabonyeza load select preset this PC, utaenda katika zile files ambazo hasa umetumiwa au labda umepewa au labda nilikupa mimi. Okay, so preset, tukuja kwenye preset. Yes, ukishafungua tu hapo utakutana nazo hizi hapa, zinakuwa katika mfumo wa kikaratasi. So ukikliki inafunguka kama hivyo, that's simple. So kama ziko zingine unakuja hapa hapa una right click load is select, then unakuja unatafuta ambayo unaitaka, ukikliki inafunguka kama hivyo. So tayari inakuwa na effect na kila kitu na vocals zinakaa katika hizo zaga, sawa? Ndio hivyo tu, nitaka nikuelekeze. Hili ni swali kwa niaba ya ndugu yangu ambao lilikuwa linamsumbua, so nimeleka YouTube kwa niaba ya watu wote, ili pia wengine ambao hawafahamu pia waweze kujifunza namna gani ambavyo unaweza ku apply preset katika vocal zao, au sio? Mimi ni hivyo tu nitaka niwaletee, sina ziada, ndio Talent. Na kwamba subscribe, like, share, comment vile ambavyo unaweza. Tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Ciao.